Topic namba 111. Kwa nini maendeleo ya Pi Network yanategemea matumizi, GCV na uaminifu wa pioneers? Pioneers wa ulimwengu, kwa miaka iliyopita, nimeeleza mada hizi mara nyingi sana katika Pioneers Handbook, makala 106, sasa yanapatikana katika lugha 40. Kwa wale ambao bado hawayasoma, ningependa kutoa muhtasari wa wazi hapa, kwani kuelewa misingi hii ni muhimu kwa kila pioneer na kila biashara inayojiunga na harakati zetu. Yafuatayo ni uchambuzi wangu binafsi pamoja na mkakati ambao tumetekeleza kwa mafanikio zaidi ya miaka 3. Tafadhali kumbuka, ikiwa harakati zetu za GCV na mikakati ina makosa yoyote, Pi Core Team inaweza kupunguza kasi ya michakato yote au kusitisha kila kitu kabisa na kutoa onyo kwa jamii. Hata hivyo, hawakufanya hivyo na pia walisema jamii iko kwenye njia sahihi. Mchakato wa Pi Core Team ni wa ufanisi na wenye nguvu na unakamilishwa na harakati ya GCV. Hii inamaanisha kuwa GCV na mikakati yetu yote ni salama na inalingana na maono na dhamira ya Pi Network. Kwa nini KYC na uhamishaji sio wa haraka? Pi Core Team inawajibika kwa miundombinu ya kiufundi. Kila kitu wanachofanya, iwe kwa haraka au taratibu, kinaongozwa na kanuni mbili. Moja, usalama wa mtandao. Mbili, uendelevu wa kiuchumi. KYC na uhamishaji sio hatua za kiufundi pekee, pia ni vichujio vya kiuchumi. Mfano, ikiwa ghafla mamilioni ya pioneers wangefanyiwa migration na kukimbilia kuuza Pi zao, huku mfumo wa ekolojia ukiwa hauna matumizi imara, soko lingesambaratika. Hii ndiyo sababu kasi ya uhamishaji inadhibitiwa kwa makini. Fikiria Pi kama chakula kwa mwili. Ukila kupita kiasi kwa haraka, tumbo lako haliwezi kulimeng'enya na unapata maumivu. Vivyo hivyo kwa Pi, mfumo wa ekolojia lazima umeng'enye Pi kwa kasi yenye afya, kiungwa mkono na matumizi halisi na mahitaji ya kutosha. Ndiyo maana Pi Core Team inaendeleza uhamishaji na KYC endelevu lakini unaodhibitiwa. Kwa kuwa na mamilioni ya pioneers, ni jambo la kawaida kwamba si wote wanaweza kukamilisha KYC na uhamishaji mara moja. Kadri pioneers na watumiaji halisi wa matumizi wanavyoonyesha uaminifu zaidi, na kadri biashara za ndani zinavyokubali Pi kama njia ya malipo, ndivyo Pi Core Team itapata ujasiri zaidi wa kuharakisha ukuaji. Hii ndiyo sababu tulizindua harakati ya GCV na tukaunda Pi Network Warriors, GCV Ambassadors na GCV Industry Alliance. Hatua hizi zote zinaweza kusaidia kuleta ujasiri kwa Pi Core Team na kufanya mchakato wa KYC na uhamishaji uwe wa haraka zaidi na hatimaye kusaidia mfumo wa ekolojia kukua haraka. Mkakati wa ushindi kwa biashara. Swali la kawaida ni, biashara zinawezaje kukubali GCV ikiwa bado zinahitaji fiat kwa ajili ya kuendelea kuishi? Suluhisho letu ni mkakati wa win-win uliotekelezwa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Biashara zinakubali sehemu ya malipo kwa Pi kwa GCV na sehemu nyingine kwa fiat. Mfano, duka linauza bidhaa kwa dola 100. Linakubali dola 30 kwa Pi kwa GCV na dola 70 kwa fiat. Biashara inalipa gharama zake, inazidhibiti na kupata faida huku ikipata wateja wapya. Hii inasaidia biashara zinazokaribia kufilisika kwa sababu zinaongeza mauzo bila kulipa ada kubwa za matangazo. Pioneers wananufaika kwa kuokoa fiat na bado wanapata bidhaa. Zaidi ya hayo, tuliunda International Industry Alliance na National Alliances zinazowezesha biashara kufanya biashara kati yao kwa kutumia GCV. Hii inazalisha mtiririko usiokoma wa rekodi za blockchain za matumizi halisi na hivyo kuimarisha thamani ya Pi. DApps za mtandaoni na malipo kamili kwa Pi. Kwa dApps za mtandaoni, mkakati wetu ni tofauti kidogo. Tunapendekeza malipo kamili kwa Pi kwa kiwango kinachochaguliwa na dApp, mara nyingi karibu na bei ya soko. Mfumo huu una athari chanya mbili. Moja, unaongeza mahitaji ya Pi sokoni. Mbili, unapunguza usambazaji wa Pi kwenye exchanges. Uwiano huu wa kiasili unaunga mkono uthabiti wa muda mrefu wa bei ya Pi. Thamani ya Pi dhidi ya bei ya Pi. Pioneers wengi wanachanganya thamani na bei, si kitu kimoja. Thamani ya Pi inabainishwa na rekodi za blockchain za miamala halisi. Kwa GCV, tayari tunayo karibu milioni 20 za data zinazoonyesha thamani halisi ya Pi duniani. Bei ya Pi ni namba za muda mfupi zinazoonyeshwa kwenye exchanges. Hizi hubadilika badilika na zinaathiriwa na wafanyabiashara na uvumi. Bei ya sasa ya chini kwenye exchanges si hasi, kwa kweli inarahisisha kupokelewa kwa wingi, kwani watu wengi zaidi wanaweza kuingia kwenye Pi kwa urahisi. Tunahitaji pioneers zaidi kwenye mitandao ya kijamii ili kurekebisha taarifa potofu kutoka kwa wale wasiofahamu mradi wa Pi Network na wanaotegemea dhana za kawaida za cryptocurrency.
Hii ndiyo sababu umepokea barua pepe kutoka kwa Pi Core Team ukiomba msaada kutoka kwa Pioneers. Taarifa hizi potofu zinazuia kupokelewa kwa wingi kwa Pi. Tafadhali jiunge na kampeni ya Pi Network Warriors kutuma barua pepe kwa Bilumari gcvcomed@gmail.com kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu, Pi haipaswi kutegemea exchanges hata kidogo. Badala yake, Pi inahitaji mfumo wake wa ubadilishaji sawa na benki. Kama vile unavyobadilisha sarafu ya nchi yako kuwa dola za Kimarekani, Pioneers watabadili fiat kuwa Pi kwa kiwango cha kudumu au thabiti, kisichotegemea uvumi wa nje. Jukumu la Pi Network Warriors. Ili Pi ifanikiwe, dunia ya nje lazima iamini na kuikubali. Hii ndiyo sababu tunayo Pi Network Warriors, zamani GCV Army. Wao wana jukumu muhimu: kulinda Pi na GCV dhidi ya taarifa potofu zinazojulikana, kusambaza maarifa sahihi na kujenga ujasiri, kutoa mifano halisi ya biashara, pioneers na jamii zilizofanikiwa kutumia Pi. Kila pioneer anayejiunga na juhudi hii anatoa ujasiri zaidi kwa Pi Core Team kuharakisha KYC, uhamishaji na ukuaji wa mfumo wa ekolojia. Mwelekeo wa baadaye. Pi Core Team inasubiri kupokelewa kwa wingi kwa Pi, matumizi yaliyoongezeka na mfumo wa ekolojia ulio na ustawi na ukomavu kabla ya kufungua kikamilifu Open Mainnet. Kama nilivyosema, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, Open Mainnet ni kwa upande wa kiufundi. Upande wa kiuchumi bado haujatekelezwa kikamilifu. Hii si kucheleweshwa, ni maandalizi ya uthabiti na uendelevu. Kila pioneer na kila biashara ina jukumu. Kwa kuunga mkono GCV, tunaunda thamani ambayo hakuna exchange inaweza kupuuza. Kwa kujenga matumizi halisi, tunafanya Pi kuwa ya lazima. Kwa kusambaza ukweli kupitia Pi Network Warriors, tunaiandaa dunia kwa Pi. Pamoja tunathibitisha kwamba Pi si sarafu ya kidijitali pekee, ni harakati ya ulimwengu. Baki pamoja, baki na ujasiri, na endelea kujenga kwa nguvu.